من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Katika faida za tauhid na mtu kuwa na tauhid ni Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia maisha mazuri hapa duniani na kumlipa ujira mkubwa kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waman amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, shart wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى، يقول ابن كثير رحمه الله تعالى: هذا وعد من الله سبحانه، هذا وعد من الله سبحانه لمن عمل صالحا من بني آدم من ذكر أو أنثى ليحيينه الله حياة طيبة. ومن عمل صالحا، yule atakayefanya matendo mazuri. Qala Ibn Kathir, والصالح au huwa tabi'un likitabillah wa sunnati nabiyih. Amal bora na amal njema ni ile itakayokuwa imeafikiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man amila saliha, mwenye kufanya matendo mazuri akamtii Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, katika wanaume au wanawake, wa huwa mu'min, yani jumlatun haliya, hali ya kuwa yeye ni mu'min. Falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, basi tutampatia maisha mazuri hapa duniani. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa ujira wao, biahsani ma kanu ya'malun, ujira mzuri kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, ibadallah, kuwa na tauhid ni sababu ya mtu kuishi maisha mazuri katika ulimwengu huu, na ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumlipa ujira mkubwa kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mtu akiwa na tauhid ni sababu ya kuepushiwa na sheitan na kuepushiwa na kudhalilishwa na kushawishiwa na sheitan. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi yushrikun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu laysa lahu sultan, hana uwezo na hana nguvu, yani shaitan, ala alladhina amanu, hana nguvu za kuwapotosha wale walioamini na kuwapotosha akawapelekea kwamba wakimkosea Allah subhanahu wa ta'ala wasitubie. Yani mu'min aweza kukosea, lakini hapo hapo yarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan hana uwezo wa kumzuia muwahid mwenye tauhid kwamba asiweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumzuia na kumpotosha watu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hawakumtegemea mwingine yoyote katika viumbe. Innama sultanu, hakika uwezo wake shaitan, innama sultanu, hakika uwezo wake kwa kuwapoteza, ala alladhina yatawallawna, kwa wale wanaomtawali na kumtii shaitan, wale wanaomtii shaitan, kujiweka mbali na tauhid, kutoijua tauhid, kujiweka mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawa ndio hupotezwa na shaitan.
Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi yushrikun, na wale ambao humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndio hupotezwa na shaitan. Bimaana muwahidun, shaitan hana uwezo wa kuwapoteza watu hawa. Ibadallah, yaqulu Ibn al-Qayyim fi al-Fawaid, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema: kullama kana al-qalbu a'zama shirkan wa ad'afa tawhidahu kana a'zama fahisha. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala asema kila vile ambavyo moyo utakuwa umejaa ushirikina na ni mdhaifu wa tauhid, basi ndio moyo huwa uko mbali na huwa ndio moyo uko karibu sana na kufanya madhambi, bimaana kupotezwa na sheitan.